Moja kati ya vitu fulani kabisa ambavyo nimeona nikusogezee kwa siku ya leo ni pamoja na kile ambacho kimezungumziwa kwenye kikao cha Baraza la Sanaa. Mimi sitaki kuwa mwongeaji, labda nikupe nafasi ya kusikiliza kitu ambacho kimepangwa kama sheria kwenye kuendeleza sanaa yetu kwa upande wa TV, lakini pia kwa upande wa wasanii wenyewe.
Online media zote zilizosajiliwa na Baraza la Sanaa zitajihusisha na masuala ya burudani kambini Nyarugusu pamoja na michezo ikibidi tu. Online media hazitajihusisha na masuala yote yanayohusu taarifa za huduma zinazotolewa na mashirika kambini Nyarugusu, masuala ya uongozi, utawala na usalama wa kambi. Online media haziruhusiwi kutoa taarifa au kuposti taarifa zisizo sahihi au zisizohusu sanaa na michezo. Online media ikitaka kudhamini kusimamia tukio lolote la kiburudani, itabidi kuwasiliana na Baraza la Sanaa ili kupata kibali kwa mpangilio. Online media itakayohusika kwenye taarifa ya upotoshaji italazimika kuomba radhi kwa siku 14 mfululizo kupitia video na barua ya maandishi, na ikibainika kuna makusudi itafungiwa kufanya kazi za sanaa na michezo kambini Nyarugusu.
Waeleweshe.
Hichi
Waeleweshe vizuri.
kipengele online media zetu hapa sio kwa ajili ya mambo mengine tofauti na masuala ya burudani, kifupi entertainment. Kwa hiyo online media yoyote ambayo inaanza kujihusisha na vitu vingine tofauti na hivi, ikibainika, kwa sababu pia sote tunaishi sehemu moja, tunajuana, tunafahamiana, tunajua ili linaendaje. Tukibaini na ndani yake kwa mfano mna chembe chembe za makusudi, ikibainika kulingana na kosa lilivyo, itakuwa imesitishwa kufanya kazi entertainment. Aidha talazimika kuomba radhi kwa siku 14 mfululizo pamoja na kuandika barua ya kuomba msamaha. Wasanii, msanii yoyote mwenye umri chini ya miaka 18 atakubalika kusajiliwa ikiwa anasoma. Chini ya miaka 18 hatutosajili msanii yoyote wa namna hiyo ikiwa hasomi. Ikiwa usomi na una miaka chini ya 18 hautosajiliwa kama msanii Nyarugusu. Waende warudi shuleni wakasome, maana waniweka dosari sanaa yetu. Tumetaka kufanya sanaa inaanza kuonekana kuwa picha kama vile ya kufanya watu kujenga genge la wauni. Watoto kukataa shule kwa sababu wafanye sanaa, badala yake elimu kwanza. Sasa hivi vitu vinataka kuja kuweka sanaa yetu dosari, jamii kutuchukia, watoto na watii baba zao hawataki kwenda shule kwa sababu kufanya sanaa, na wakati umri haujaenea. Kwa hiyo inatakiwa wote warudi shuleni. Nafikiri usajili ukianza ndio utajua tutakwenda kusimamia hili. Mziki na igizo zote zitakaguliwa na baraza kabla ya kupostiwa, ikiambatana na ada ya shilingi 5,000. Ofisi itakuwa wazi muda wote, tofauti na siku labda za weekend, na si ajabu hata siku za weekend. Sasa ofisi itakuwaje wazi masaa yote hayo ikisubiria wewe uje ukagulie wimbo wako?
Baadaye unaposti bila kukagua.
Itaenda iko mbele ya wakati. Online media Itakayofanya interview na msanii yoyote ambaye hajasajiliwa itatoa faini ya shilingi 10,000. Online media itakayofanya interview na msanii yoyote ambaye hajasajiliwa ina faini ya shilingi 10,000. Mpo hapa kwa ajili ya wasanii. Sio msanii ambaye hajasajiliwa ajulikana baraza, kufika huko tu ni kuanza kutusi wasanii wengine, fulani yule kwanza ndio yake mbovu, na wakati hata hajasajiliwa. Kwa hiyo kibainika unafanya interview na msanii yoyote ambaye hajasajiliwa, ujue faini ya shilingi 10,000 na kuhusu. Dina wasanii ambao wanatambulika na baraza na ambao wanasajiliwa na baraza, hao ndio watu wako. Ambaye hajasajiliwa, wewe sio mtu wako. Ukifanya hivyo ujue kwamba unahusisha kwenye faini yako ya shilingi 10,000. Wasanii wote watatakiwa kutoa taarifa. Wasanii wote watatakiwa kutoa taarifa na kupewa risiti na baraza kabla ya kwenda location kwa utambuzi zaidi.
Rudia hiyo, rudia hiyo.
Wasanii wote watatakiwa kutoa taarifa na kupewa risiti na baraza kabla ya kwenda location kwa utambuzi zaidi. Sio na ratiba yako ya kushuti video, unaamka huko wewe na nani mnaenda tu mshakuwa kwa sala. Mwisho wa siku haijulikani unafanya nini, alafu huku unaenda huko na huko na unashangaa tu ndo hapo unajikuta hata watu wengine sasa mko hapa nyinyi ni wanani wasanii? Mko mmechangamana wanawake humu wanaume humu hamjulikani mnafanyeje? Kwa hiyo kwa utaratibu ulioko ni kwamba tunawasilisha hiyo taarifa mapema. Na unaenda na hiyo risiti yetu. Usipokuwa nayo kitakachokukuta huko wewe sio mtu wetu. Umeenda kinyemela. Kazi zote za sanaa za wasanii zitakazopostiwa nje ya utaratibu wa baraza zitafutwa. Kazi zote za sanaa zitakazopostiwa nje ya utaratibu wa baraza zitafutwa. Kufuta, tunaamini tu kuna wale ambao watafanya ugaidi. Tunaamini kuna watu watagaili, wataziposti, lakini sisi tutazifuta. Sisi tukipata tutaifuta. Kwa sababu pia tuna kitengo maalum. Na ukitaka kwanza ujaribu uone je kweli yaliyomo yamo, utajaribu ndio utaona yenyewe yamo au hayamo.
Hawa yapo.
Si ndio hivyo? Utaposti kwanza ili usadiki kwanza, na kuna jambo litakukuta hapa. Umefanya gharama yako ndio kazi nafutu, ina maana utakuwa umejaribia mwenyewe, maana gharama haitorudi. Msanii yoyote ambaye hatofuta, hapa kuna option hapa. Umeona, msanii yoyote ambaye hatofuta kazi iliyopostiwa kinyume na utaratibu atafungiwa kujihusisha na sanaa hadi pale atakapofuta kazi husika, na pia atalazimika kutoa faini ya shilingi 20,000. Hapa iko hivi. Kuna kazi ambayo sisi wenyewe tutazifuta. Si tumeiona tutaifuta ikiwa iko nje ya kriteria zetu. Tunaweza tukaifuta sisi au tukakuita wewe uifute. Tuelewe vizuri eh? Tunaweza tukaifuta sisi au utaratibu ambao labda unaweza kutumika zaidi ni tutakuita wewe mhusika ufike kwenye ofisi upewe utaratibu. Si issue tu ni kwamba umeiposti bila utaratibu, haujahusisha kwenye baraza, haijapita kwenye mikono. Kwa hiyo tunaweza kukuambia ukaifute. Sasa inawezekana wewe ndio una email na vingine ukakataa kwa mfano kuifuta. Sasa ukakataa kwa mfano eh? Okay. Ina maana ujue wewe ndio mwisho wako kufanya sanaa Nyarugusu. Kwa mazingira basi sisi tutakuwa nayo sasa. Hautaenda location, hautaenda studio, hautafanya kingine, maana studio zote sisi tunazijua ni zetu.
Hautofanya kazi ya sanaa Nyarugusu. Hiyo itakuwa ndio mwisho wako, kwa sababu umekataa kufuta kazi ambayo sisi tumekupa utaratibu, itakuwa ndio mwisho wako. Na utakuja tena kufanya kazi ya sanaa pale ambapo utafuta ile ngoma. Kama utafanya miaka 10 haujaifuta, itakaa hivyo hivyo mpaka siku ambayo utakuja kuifuta, na tayari utakuwa una adhabu ya faini ya shilingi 20,000 itakuwa inakuhusu. Msanii atakayehama kundi lake na kujiunga na kundi lingine bila mazungumzo ya pande tatu atafungiwa miezi 2 na kulipa faini ya shilingi 5,000. Baada ya adhabu kumalizika, na atalazimika kurudi kwenye kundi lake la awali kisha kuanza mazungumzo upya. Msanii akiposti video au picha chafu atafungiwa miezi 6 bila kufanya sanaa popote ndani ya kambi na kulipa faini ya shilingi 50,000 au vyote kwa pamoja. Kamati inaweza kuongeza adhabu nyingine ikiona inafaa. Msanii kupigana au kumshambulia kiongozi kwa ngazi yoyote atafungiwa mwezi mmoja bila kujishughulisha na sanaa na kulipa faini ya shilingi 20,000 au vyote kwa pamoja. Kuposti video isiyozingatia maadili yetu na uweledi wa sanaa kulingana na tamaduni zetu kama hazina ya kulindwa, ataadhibiwa kwa kulazimika kufuta kisichozingatia maadili. Mtu yeyote atakayeendelea kujihusisha na sanaa huku akiwa kwenye adhabu, basi atafanya adhabu yake kuanza tena mwanzo licha ya kuitumikia baadhi ya siku, pamoja na kuongezewa adhabu nyingine ambayo kamati itakayoona inafaa. Kundi itakayomtumia msanii aliye katika adhabu basi itaadhibiwa kama ifuatavyo. Ikiwa kwenye mashindano itapoteza alama na nafasi waliyoshikilia na nafasi hiyo kuchukuliwa na kundi nyingine, pamoja na kulipa faini ya shilingi 20,000. Msanii naye ataadhibiwa sawa na kundi kwa kupokonywa alama na kupisha nafasi kwa aliyekuwa nyuma yake. Kundi yoyote, utaratibu wa viwango vya adhabu kwa wasanii kwenye kundi zao. Kundi yoyote inaweza au ina mamlaka ya kutoa adhabu inayostahili kwa msanii wake kwa kuzingatia sheria na katiba ya baraza sambamba na ile ya kundi. Adhabu zote zitakazotolewa na kundi dhidi ya msanii au kiongozi wa kundi ni lazima kuwepo na nakala kwenye kamati ya baraza la sanaa. Kupokea barua ya maamuzi toka ngazi ya chini, rufaa toka kwa mtumiwa, kamati ya rufaa au ya juu inayolalamikiwa inaweza kufuta, kupunguza au kuongeza adhabu hiyo badala ya uchunguzi wa kina. Kamati yoyote itakayopokea rufaa ni vema ihakikishe inatoa nakala ya maamuzi ya rufaa kwa kamati ya usuluhishi ya awali.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.